Tuangalie mkao wa pembe tatu wa mnyumbuliko wa mgongo, kiuno na nyonga. Kutoka downward facing. Nyosha mikono yako, nyosha mabega na nyosha mgongo kwenda juu. Kaza magoti yako na nyosha misuli ya nyuma ya mapaja nyuma. Nyosha misuli ya nyuma visigino kwenda nyuma pia. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni pembe tatu katika mwili wangu. Kanyaga mguu wa kulia mbele katikati ya mikono. Twende warrior 1. Nyosha mikono yako yote juu. Warrior 2. Sambaza mikono yako. Hapa tutaenda pembe tatu, triangle. Mguu wa mbele ni wa kulia, unyooshe. Mguu wa nyuma uko mbali kutoka mguu wa mbele, kukanyage nusu. Hapa ushapunguza triangle yako, mikono ikiwa imekaza, unazunguka. Unaona nazunguka, nazunguka. Naleta mkono wa kushoto kwenye goti la kulia, mkono wa kulia nashika kiuno, nafunguka nikiangalia juu. Hapa nasokota mgongo, kiuno na nyonga kwa kuangalia juu, naachilia. Tafuta pumzi yako, narudisha mguu wa kushoto nyuma kabisa ili kukamilisha warrior 2. Nikitoka warrior 2 hapa tunaenda wote mikono chini. Kanyaga mguu wa kulia nyuma, low push up, jishushe chini, upward facing. Nyosha mikono, fungua mgongo na mabega, kaza miguu, downward facing. Pumua ndani taratibu, pumua nje taratibu. Kanyaga mguu wa kushoto mbele, katikati ya mikono. Tunaenda warrior 1, mikono juu, mguu wa mbele bado umejikunja. Warrior 2, sambaza mikono yako. Mguu wa mbele ni wa kushoto, unyooshe uje kwenye pembe tatu. Mguu wa nyuma wa kulia uko mbali na mguu wa mbele wa kushoto, kwa ukanyaga mguu wa nyuma ndani kidogo, upunguze nafasi. Nimepunguza triangle yangu, nazungusha mikono ili kusokota mgongo, kiuno na nyonga. Nashusha mkono wa kulia kwenye goti la kushoto, mkono wa kushoto unakuja kwenye kiuno na usokota mgongo nikiangalia juu. Kusokota mgongo wako ukiangalia juu. Jipatie pumzi kadhaa hapa ukiwa unazidi kufungua mgongo, kiuno na nyonga katika msokoto. Rudisha mwili katikati, mkono wa kushoto mbele, wa kulia nyuma. Mguu wako wa nyuma wa kulia urudishe ulipokuwa mwanzo. Turudi kwenye warrior 2. Kati ya wheel, leta mikono yako yote chini. Kanyaga mguu wa kushoto nyuma, low push up, jishushe chini.
Upward facing. Fungua, fungua mabega, nyosha mgongo, kaza miguu, child pose. Kwa kufanya hivyo utakuwa umemaliza triangle yako ya pili ambayo ni ya kusokota mgongo, kiuno na nyonga na kupunguza maumivu mbalimbali katika mgongo.